Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Huko Zanzibar bado tuko na Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU huko Zanzibar. Kiukweli si taarifa ya leo wala ya jana, zimepita kama siku tatu hivi, na kwa vile sikuwa on air, sikuwa hewani, basi imebidi niwaletee, niwasogezee tu tuweze kupiga piga story mbili tatu, tuweze kuona pia maoni ya watu walikuwa vipi baada ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kuonesha mapenzi ya dhati kule Zanzibar. Kiukweli vitu vilikuwa ni vingi sana ambavyo vilifanyika, lakini niko hapa hatujakosa chochote. Kuna video bwana hapa ambayo inaonyesha Diamond Platnumz bwana akiwa amekaa hapa juu ya ghorofa, alafu mashabiki zake wako chini, alafu akambeba ZUCHU kampakata fulani hivi. Kiukweli watu wengi sana waliweza kupenda jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU waliweza kuonesha mahaba yao kwa mashabiki.
Watu wanakupenda sana, oh my God.
Kuna kitu. Jomba, sishakwambia. Lazima zimedangoji.
Yala yala.
Twende tena. Wezo. Oya jomba. Ah, twende dada, fanya kazi yako. Masaa hiyo.
Jamani ZUCHU.
Gari kwa.
Diamond uje upige. Hatimaye tumekuona, tulikuwa hatujakuona muda mrefu. Haya, hapo tumefurahi nini? Nauli tugeni.
Basi, hebu tulia kaka.
From Egypt. From Egypt. I will take picture with you.
Yakaja akasema utasikia Zanzibar hatuna shobo, lakini ndo hivyo amejaa kwa Simba. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ndumba zinafanya kazi kweli kweli. ZUCHU atakuwa kamroga Diamond Platnumz. Yakaja akasema watu wana enjoy, mimi nimewaza ndumba, kwamba watu wana enjoy, mimi nawaza ndumba kwa stress. Okay. Yakaja akasema kwamba kashtaki mahakamani basi. Yakaja akasema kwamba wewe ulijuaje kama ZUCHU katumia ndumba? Anasema kwamba kama ndumba ndo kila kitu basi fanya na wewe pumbavu. Yakaja akasema nani mwingine kaona mkono wa Simba umeenda wapi? Anasema ndo maana kabla ya ZUCHU ya kunyanyuka alikuwa ametulia sana. Okay. Yakaja akasema huyo jamaa anaonekana kabisa kamaliza starehe, sasa ndio wapi huko? Anasema kwamba nimeitafuta comment kama hii mpaka nimeipata. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wamewekwa pembeni, da nawapenda kwelikweli hawa watu. Kwa sababu kwamba Simba anampenda sana ZUCHU kwa sababu ZUCHU anampeleka kwa Mparange eti kwenda kutembea. Yakaja akasema mkono huo wa Diamond Platnumz watu wameuona. Yakaja akasema kwamba ukipata muda wa kufurahia na waubani wako basi furahia sana. Yakaja akasema hao wote ni sio Wazanzibari, na Disemba hii huko mahotelini watu wengi ni wageni wametoka mikoani tofauti tofauti. Anasema kama unavyoona hapo kwenye videos, mama angalia vizuri, Mzanzibari kimavazi tu anajulikana hata kabla hajaongea kitu. Yakaja akasema kwa hiyo utake kukubali kuwa Na nyie mna shobo kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba wakati ni Wazanzibari, sikia hadi rafuzi yao, anasema mbaya ya Kiswahili. By the way, hapa wanachokibishania ni kwamba kuna kauli ilitoka kwamba Wazanzibari wenyewe hawanaga shobo na Diamond Platnumz. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo huyu hapa anajaribu kusema kwamba bwana, hawa watu wote ambao wako hapo ni wa kutoka mikoani, kwa sababu Disemba hii watu wanasafiri kutoka mikoani kuja Zanzibari. So huyu hapa anamwambia kwamba hawa watu wote unaowaona hapo, hata ukiwaangalia tu kimavazi, kirafudhi, kimuonekano sio Wazanzibari. Lakini huyu hapa akaja akamwambia kwamba kwa hiyo bado unaendelea kubisha kwamba Wazanzibari mna shobo, kwa sababu kwamba sasa hizo dharau, yani mashabiki tunasubiri nje utoke, alafu wewe upo na chuchu. Yakaja akasema kwamba Rayvanny baada ya kuwa marafiki na Harmonize anaanza matusi, Harmonize mwenyewe alishindwa. Yakaja akasema kwamba dai si umuoe tu huyu ZUCHU jamani, yani mnapendezana sana, muoe brother. Anasema kwamba muheshimishe tu, wafunge midomo Diamond Platnumz, yani nimeongea kwa uchungu sana do. Yakaja akasema Zuhura mwanangu una akili sana, wewe ni mtoto wa Kizanzibari au vipi? Anasema kwamba mtihani naona aibu, mtihani naona aibu mie, mzee wako anakupotezea muda tu huyo, haoi wala hatokaa na wewe mwanangu do. Yakaja akasema pia kwamba na ukinenepo utazidi kuwa kituko bidada, manake hapo tu mdomo koma. Yakaja akasema kwamba ZUCHU umekalia nini halafu unapiga picha. Yakaja akasema pia kwamba Simba kampendea nini ZUCHU jamani, kwa sababu kwamba nimeachia clip mpya, sasa unaweza ukaenda kuitazama, sasa usisahau kulike, okay? Yakaja akasema pia kwamba du, watu wana enjoy kudadadadeki Simba rama Simba Dangote mupiga mwingi, kwa sababu kwamba wakazini mbele ya Shabani wakamuogopa Ramadhani. Okay. Yakaja akasema wanataka hela tu hao, wape hela waondoke. So hao mashabiki tu waliokuja hapo Diamond Platnumz wanataka kipunga, wanataka hela, then waondoke zao. Kwa sababu kwamba Diamond na ZUCHU bwana wanajikutaga kama Kofi na Sinde. Yakaja akasema pia kwamba anawapenda hadi raha jamani hawa watu. Simba rama Simba kamata kiuno, Simba kakamata kiuno hana habari. Yakaja akasema ZUCHU kuna maisha dada. Anasema kwamba ila kuna kaburi. Yakaja akasema hawa wapewe pesa tu kisha waondoke zao.